Uhuru Kenyatta, asante sana kwa kutoenda Mombasa. Si umeona ukweli wa mambo? Umeona, unajua kwa nini ODM wameanza kugombana pale? Wamegombana sababu they discovered very late, very late zile njama deals za kuuza chama cha ODM. Sasa badala ya kusherekea ODM 20 years of ODM, wameenda pale kugombana. Sasa unaona ungepatikana kwa hizo circus unye. Asante kwa kutoenda pale. Unajua wame discover very late because you saw pesa ya 1 million ilipeanwa ya kumobilize watu kwenda Mombasa, waende kusherekea, sijui waende kufanya nini. Sasa watu wakakuja kugundua kumbe kulikuwa watu walikuwa kwa bedroom discussion venye ODM itapiwa mnada. Sasa unaona ungejumuishwa kwa hiyo maneno eti na wewe uko kwa hizo njama za kupiga ODM mnada. Unaona hiyo maneno? Unye, you calculated well and you listened. You are a very intelligent, organized politician. Very wise. Going forward, I know you have a very good plan. Unye, ukaenda sasa hivi ukakaa na ODM chini mkaelewana, ODM itakukubali. Mtaelewana na you think the way forward, how to move forward. Hapa kwingine kumekosa trust. There is no trust. Na wewe sasa ungekuja hapo ungeweka hiyo mix ingeingia hapo sana, sasa uchafuliwe jina. So afadhali hivyo umekaa mahali umekaa, ukachungulia TV, ukaelewa kumbe kulikuwa na ukweli wa mambo kwa hii meeting ya ODM. Wamekuja kugundua later eti ni biashara ilikuwa pale ya kuuza chama. Na ndio sababu unaona hapo kumekuwa na kugombana kutoka Mombasa. Every speaker standing anasema hamtauza chama. Walikuwa wanatishia.